Al Kheri Online TV.
Lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu mimi pamoja na walionizunguka ili apate kutuzidishia. Endapo wenzetu wanafikiria starehe zingine, sisi tunaona starehe ni ndani ya dini. Hii ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kitu tu nikiunganishe na maneno yangu, miongoni mwa neema ni mtu kuwa na mahasidi wengi. Alhusadu dalilun annaka mun'amun, kuwa na maadui wengi, kuwa na mahasidi wengi ni alama kwamba wewe basi iko neema. Na Imam Sha'rawi ashawahi kusema, idha ma lam tajid laka hasida fa'lamu annaka insanun fashil, kama wewe huna mtu hata wa kukufyonza, basi wewe ni katika binadamu ambao wamefeli. Alinsanu fashila, binadamu aliokuwa usema fashiltu, nimefeli, ni kwamba huna hasidi. Limadha la yahjumuna an-nasa alhajara, kwa nini watu wasilihusudu wakalitusi wakalifyonza jiwe? Kwa sababu jiwe halina kitu. Kwa hiyo kuwa na mahasidi ni sehemu pia vile vile ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mmoja asema, rubbama stafadta min aduwika mimma tastafid min aduwika min sadiqika, unaweza ukapata pia faida kwa adui yako mara nyingine kuliko unavyopata faida hata kwa rafiki, kwa sababu alhusadu daiman yabhath an atharatik, hasidi wako anatizama utafeli wapi. Lakini khulqia, maumbile ya kibinadamu Mwenyezi Mungu alivyotuumba mimi, wewe na mwingine, yani binadamu walivyoumbwa, katika zuri watasema na hata katika baya watasema. Ukipita mbele ya halaiki ukizungumza, kuna makundi lazima yapatikane. Wapo watakaopongeza, wapo watakaoponda kidogo, hili lipo. Natokea khutaba kuanzia bulagha na fusaha wote waliopita, mabingwa wa kufikisha risala, mabingwa wa ufasaha, wale tunaita fasilul kalam, hakuna hata mmoja katika upeo wake ashai kupita akasalimika asisemwe. Hakuna ashawahi kufikia mafanikio hayo. Kwa hiyo binadamu lazima katika jambo waseme, lazima waseme. Hata mmoja kati ya tabiina waliopita alikuwa kiongozi katika jamii, akataka kujiuzuru kwa sababu ya maneno ya watu, wanamsema, wanamtukana sana. Kila kukicha headline za magazeti zimeandika mambo makubwa juu yake. Alimwambia mwanachuoni mmoja mwenye hekima, asema, sasa nishashindwa mimi, wanansema tu mwaka mzima. Ambia, hebu niletee hayo magazeti zote za mwaka mzima. Akamletea, akayapanga hivi, mbona yalimpita mpaka kimo chake. Ambia, hayo yote matusi ya mwaka mzima. Ile abradha anawia headline ile hot news, fulani kafanya hiki. Akamwambia yalete, naomba upande juu. Sasa kupanda akawa hawezi, ambia weka ngazi upande. Akapanda na ile ngazi akawa bonge la toro. Ambia unaona, mazadatta illa rafa'ataka ala musawa al-ardh, umeona umekuwa mrefu kuliko hata mimi. Yani umekuwa juu, wangezidi kukuchafua ungekuwa juu zaidi. Kwa hiyo mara nyingine mtu anaweza akawa anasemwa, lakini kumbe ndo unakuta anapandishwa. Mara nyingine inatokea vitu kama hivi. Nabii Allahi Musa ni katika duati wakubwa, linganiaji manabii. Alisemwa mpaka akamwambia, ya Rabbi kufa alsinati nasi minni, hawa watu wakinisema hebu wafanye wote mabubu hawa. Ambia ya Musa lamma takhidh dhalika linafsi, Mimi mwenyewe nasemwa, mimi Mola wa, yani watu hata Mungu mwenyewe wanamsema tena, ana arzukukum, na waumba na wapa riziki, wayasubunani washtumunani. Ipo hadithi kudsi, sabani ibnai adam aishatamani ibnai adam antakula ittakhadha arrahmanu walada, katika namba 30 ile Tauba. Sawa, waqalat alyahud kadha kadha, waqalat an-nasara kadha kadha, yani kumsema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimegusia pointi hiyo kwamba lazima watu watasema, na hasidi hana sababu. Mwingine atakuuliza sasa, yahe unahusudiwa una nini? Hata kwa uzima wako tu mtu anaweza akakuhusudu, hilo ni tatizo. Kwa hiyo katika maisha yangu nishawahi kumwona mtu mmoja ashai kunifuata, mtu mmoja ashai kunifuata zamani kweli, akanambia shekhe, mimi ni hasidi, mimi nikimuona mtu Mwenyezi Mungu kamneemesha na konda naumwa. Do, nikasema maradhi ya aibu, kumbe kuna watu wanayo, lakini ni mwema yule. Kwa hiyo alikuwa anataka ilaji. Shekhe, nifanye nini? Yani mimi naumia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu, ila sasa dawa ya mtu unayemhusudu, usimhusudu, kwa sababu ukimhusudu Mwenyezi Mungu anamuongezea. Kuna darsa ilipita, make mahasidi unakuta mpaka katika taaliqat, makomenti humo. Kuna darsa ilitoa na ili kundi hili. Ili kundi hili lilikuwa pamoja likiwa linawaeleza watu juu ya ziara za kujiandaa na nchi mbalimbali duniani, kwamba tutakwenda Uingereza insha Allah, tutakwenda Marekani insha Allah, tutakwenda Omani insha Allah, tutakwenda hapa na pale insha Allah. Tulisema maneno hayo, lakini baadhi wakasema sasa hizo ruqya mnazoendea huko, hiyo ni biashara. Mwenye kusema hivyo akasema hivyo, mwenye anasema ndo utapeli wenyewe huo. Ili neno manake watu wanajua wana haki kuvurumisha tu wanaoyataka. Sasa kupitia jambo hili, kwanza kusafiri ni kusoma, ni elimu. Kuna yale maneno wanasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Yaani mtu ambaye hata kama Mwenyezi Mungu amempa neema, lakini yupo ule ule mji wake, kama yuko Dar es Salaam akafungika pale pale, hamshindi mtu ambaye hana kitu lakini kaenda Zanzibar, kazunguka mikoa yote, ana upeo mkubwa sana kwa sababu ya kitendo cha kusafiri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri jisman wa ruhan maa, alitoka Madina, alienda Palestine, alienda Masri. Hata ile safari yake ya Isra Mwenyezi Mungu alimpeleka mpaka Bethlehem, Jerusalem, kote huko Mtume alikwenda, alisafiri Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tokea udogo wake kuanzia miaka 9 alikwenda Sham, baadaye akaenda tena Syria akiwa na umri wa miaka mingapi? 25. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama hakukaa pahala pamoja kama yaila kuku, alifanya safari. Na hata Allah asema fasihu fil ardhi fandhuru, tembeeni katika ardhi muangalie athari wale walopinga amri ya Mwenyezi Mungu vipi walidamirishwa. Kwa hiyo safari ni muhimu. Manabii wengi walifanya safari. Mtizame Sayyidina Shuaib ibn Yashjit, Baharul Aswad, akaja mpaka jiwari Makka katika barnamano Quraish, na alifia pale. Alisafiri. Nabii Allah Musa alitoka nchi ya Masri akaenda Madian min Madayin, alikwenda huko akakaa 10 sinine au na ziada, afu akarudi. Walisafiri. Hata Nabii Allah Yunus alitoka Ninawa hapa Mosul Iraq, alienda mji mwingine, ikawa sababu ya Allah kumtahini kwa sababu alikuwa hakusubiri amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Daud, Ayubu, Nabii Allah Adam toka Sri Lanka akaenda mpaka Makka. Nabii Allah Ibrahim alitoka Babil akaingia Palestine. Alipotoka Palestine akaingia hududi Egypt. Alipotoka Egypt akaja pia hapa Haram Makka. Alipotoka Haram Makka akaja Nabii Allah Ishaq na Ismail mpaka baadaye ikajengwa Baitul Maqdis.
Hao wote walifanya safari hawa. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wako 124,000 lakini 24,000, lakini ukifika pale Madina makaburi yao hayazidi 10,000. Ukienda Urdun Jordan kuna makaburi karibia 10,000 ya sahaba. Hapo Mozambiki kuna baadhi ya tarehe zinasema yuko sahaba alifia hapo inaitwa Mozambiki. Naam. Na baadhi wanasema ardhi ya Kilwa walitabaruku kukanyaga sahaba. Lakini alhasi walitawanyika, walitembea, lakini kutembea kwao walitembea pamoja na fikra ya dini. Kila wakiingia pahala sema nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi bwana tumetumwa na Mwenyezi Mungu. Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walquranu dusturuna. Allah ndo malengo yetu, ndo shabaha yetu, kiongozi wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, katiba ya laifu yetu ni Qur'ani, na kufa sabilillah ndo shabaha, ndo kiu yetu sisi. Ndo pale Mtume hakuna mtu atakayetamani kama qatala au qatil hivi kama mtu shahidi. Walipoingia Ethiopia as-sahaba walisilimisha watu kweli Ethiopia, kwa sababu waliingia na business ya nini? Waliingia na biashara. Biashara ndo kazi za Waislamu. Mpaka mtu alikuwa pale Ethiopia anaenda kununua tamru pahala, mwenye sema la, usinunue. Kwa nini huuzi? Ambia kanunue pale kwa yule mwenzangu. Kwani zina tofauti? Ambia ziko sawa, lakini mimi nimeuza marateni, yule tokea asubuhi hajauza, yule tokea asubuhi hajauza. Sasa hebu nenda kidogo pale ukanunue. Kwani nyinyi watu gani? Sasa sisi Waislamu. Sasa na mimi nifanyeje? Nitaka niwe kama nyinyi. Sema kunu mithluna, kama sisi tu. Huu ndio Uislamu wenyewe. Mtu anafikia anaona hoteli imeandikwa mgeni kula siku tatu bure bila malipo. Mtu anaingia ataka kupei, ambia ushalipiwa. Sasa huku kwetu hakuna dini, ukishaambia ushalipiwa mtu anakunja ngumi. Unaletea mambo ya Mombasa, sijui Mombasa kuna nini. Unalipia mimi, ambia ushalipiwa. Mtu hataki kulipiwa. Mtu hataki kulipiwa. Kwa sababu ukilipiwa lazima wakugharimu, wao wako mbali na dini. Lakini mtu ambia ushalipiwa, ushalipiwa vipi? Ambia ushalipiwa Sheikh. Kesho akula tena ushalipiwa. Ambia nyie watu gani? Ambia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atuambia mgeni akija akikirimiwa siku tatu. Lakini hii ni kuonesha walishahama huku na kule. Sasa ni siku ya jana, leo nimesema ni Ijumaa, siku ya Alhamisi ya jana nilikutana tena na kipenzi mmoja ambaye anaishi nchi ya UK, ametembelea hapa na amekuja kuniona. Shukrani zake nyingi. Huyu bwana amesisitiza sana kufanya ziara katika nchi ile, na haijaanza leo. Kabla ya corona, alhamdulillah, tulipata baraka ya mialiko hii mara nyingi sana, na sisi tunaenda kwa mambo ya kheri. Sisi tukienda pahala, chakula chetu cha mwanzo tunataka tupewe uwanja wa da'wa, tunataka kuzungumza na Waislamu katika harakati za kidawa. Ukiingia, maana bahati nzuri sisi tulilelewa katika dawa wa tabligh. Dawa wa tabligh ziko na taratibu zake. Kwanza unaanza thalathata ayyam, siku tatu. Ukishaanza 3 days, ukikolea unaenda 40 days. Ukishaenda 40 days, siku 40, ukikolea unaenda arba'ata shuhur, 4 months, miezi minne. Ukishatoka miezi minne, tena hapa sina wenzangu wengi ambao tumechakarika katika dawa. 40 days mimi nimeenda muhafadha mmoja mkoa wa Singida, siku 40. Nilikuwa na huyu bwana huyu, ndio Sheikh Shabani huyu. Sasa ni mwaka leo, ni muda mrefu. Mimi kwa sababu ya safari za kidawa namshukuru Mungu, mpaka nifikirie kuna mkoa Dar es Salaam sijaufika, mpaka nifikirie. Lakini pia nilianza na nchi jirani nyingi sana, si Kongo, si Angola, si Mozambiki, sio Mozambiki hapa, ukishapita Tunduma hapa shasahau tena, Zambia, kote huko, Kenya, Nairobi. Yaani ninavyozungumza safari hii ni karibia miaka 6 iliyopita.
Na tukienda pahala, kwa sababu tunaenda kwa njia za dawa, yani unajua maeneo kuliko maelezo. Mke wangu wa mwanzo nilomuoa, yani ule mji wao nikimtajia mpaka sasa hajui, hata mashemeji zangu. Yani mimi najua hizo sehemu kuliko wao. Lakini pia asili yangu ni Tanga. Mimi Tanga sijui, ila baada ya kwenda kidawa nimejua maeneo mengi, kwa sababu unajua pedal jamaat. Yani ile kwenda kwa miguu, hatubakishi sehemu. Hatubakishi sehemu. Kila kijiji tunakwenda kumtangaza Allah. Hii ndio hisia yetu. Hii ndio hisia yetu. Kwa hiyo kwenda katika njia ya namna kama hii, ndio maana unaona hatuna tabia ya kuchangisha, kwa sababu sisi tunatoka na mali zetu na nafsi zetu na nyakati zetu kumpa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo hili watu wasihisi. Sasa huyu ndugu yetu ametupa takrima kwamba pahala pa kufikia pako, japo sisi huwa utaratibu wetu twapenda fikia misikitini. Misikitini ndio viwanja vyetu vikubwa, misikitini ndio pahala. Lakini sasa sisi tunasema, zamani tulikuwa tukienda mashallah tunafanya dawa, lakini kuna jambo la pili Allah kaliongeza nalo tulikuwa tumelisahau, jambo la dua. Pia jambo la dua, ili jambo la dua, mtu akikufanyia dua, dua hakuna za bure. Dua hakuna za bure. Ni muhimu kwa sababu kwa mfano kama juzi kuna mtu mmoja kaja alinieleza kwamba yahe, nimekuletea ndugu yangu huyu mfanyie tiba, lakini matibabu yote haya ninayajua, lakini ninavyojua shughuli kama mambo ya ruqya, uache shughuli ufanye jambo. Na ruqya inakufunga, ina taratibu zake. Kwanza uwe mtu wa kuswali sala nyingi nyingi na wafil za ziada, uwe unadumu na adhkari, masharti na udhu muda wote, kwa sababu wewe unaanzisha vita na majini. Kwa hiyo wako watu wengi wanaweza, lakini time hiyo hawawezi, na zile sharti za washinda. Kwa hiyo ukioga katika sharti ile, hewallah, umechagua kuwasaidia watu. Kwa hiyo kama unaenda, alafu vile vile watu husaidika bwana, watu husaidika. Mfano kama leo nikuulize mfano, vijana wote nalala peke yangu nyumbani hapa na familia yangu, watoto wangu wadogo, vijana wote wote wameondoka, na ili hawalijui nalisema hapa sasa, wote wametawanyika. Napigiwa simu saa 10 za usiku. Nani ananipigia simu? Hey wallah, tushafika sisi hapa, ni wageni tutoka Kenya, tumefuata dua, tumekuja tawakal. Sasa tawakal gani za usiku? Ilikuwa gari ya usiku, sijui gari ilikuwaje. Kwa hiyo sasa tufike wapi? Haya usiku huo mimi natoka, nawaambia shida zenu nini? Ambia shida dua, huyo anasumbuliwa sana Sheikh na jini. Kwa hiyo tulizunguka sana, unajua matatizo, hata ungekuwa Marekani tungeenda. Kwa hiyo tushamaliza, tukaona na uko Tanzania tukaombe Mungu ndo tumekuja. Kwa hiyo sisi wageni wako. Sasa saa 10 kama hii natoka, wallahi naenda kuwafuata mpaka nawaleta. Mziki wake sasa, habari nzito. Jana tu kulikuwa kuna mtu mmoja mpaka anasema du, huyu sijui nitamuombea dua vipi. Anambia Sheikh, mimi nilikuwa Saudia huko nilimpiga mpaka askari, yani nikipandisha nina tabu. Na mtu mwenyewe mrefu, mimi mara mbili mwili wake, yani ukimkata mimi mara mbili. Nikasema hapa kuna shughuli ujue. Anambia Sheikh, mkinisomea mjiandae bwana. Sasa mtu kama huyu asisaidike, anashindwa kuoa, anashindwa nini? Lazima ni mtu ambaye afanyiwe dua asaidike. Sasa taklifu kama hizi ndo pale mtu akitasadaka, sio biashara. Kama ni biashara huwezi kufanya biashara ya majini bwana, una riski maisha yako majini, usione hivi hivi. Wacha vile vita vya nje, wenyewe wana shari, wanaweza akashambulia familia yako, wanaweza akakutia umaskini, isipokuwa ni mambo ambayo yametajika. Inshallah tuombe Mungu kwayo. Kwa hiyo watu wafikirie dhana nzuri, wasiwe mapema wanatuvunja moyo. Maana kuna baadhi ya mtu huyo utamkuta anachafua tu kwenye makomenti hayo, anafahamika, lakini Mwenyezi Mungu amuongoze yeye pamoja nasi. Na kwa kweli kupitia haya kipindi hiki cha nyuma, mambo ya ruqya haya, mambo ya ruqya haya yameibuka siku hizi hizi baada ya kuwaona ndugu zetu wa kiimani Wanapoteza imani yao, wanaingia makanisani kuombewa. Ni juzi tu hapa tuliwaona watu wenye majina ya kina Muhammad, kina Saleh Kenya, walikuwa wanaenda kurtadi katika kanisa mpaka wahadhiri wa kule wakaja juu kweli kweli. Hakuna mtu ambaye hakuona, mtu anaeleza wazi wazi, na tunajua watu wa Mombasa walivyoshika dini ile kisawasawa. Lakini kwa sababu mtu akakurulika kidogo tu na mashetani, mara hupoteza imani yake. Sasa kweli naumwa, sasa nitatibiwa wapi? Kwa Waislamu hakuna. Kwa hiyo sisi tutakwenda inshallah kheri kufanya jambo hilo, na nchi hizo tutakwenda. Lakini niseme tena kwa kurudia, nimepata baadhi ya SMS na simu kwamba mtu mmoja aliniambia wa Marekani, shekhe, kwa hiyo sisi nasi tupo katika manuizi ya kuitangaza nia, tutakwenda USA, tutakwenda Saudia, tutakwenda. Kwa hiyo njoeni, njoeni. Na hata tukipishana kujaribika jambo, siku tunaamua kuondoka, basi tutasema inshallah safari inaanza. Si unaona Mombasa? Mombasa tumetoa taarifa imepita karibia nusu mwaka, lakini siku Mwenyezi Mungu alivyoandika kwamba leo tuondoke, tukawa tumeondoka. Kwa hiyo sisi tunasema tukija katika nchi tutakayoyafanya, kwanza dawa. Hili ni jambo muhimu, ili nafsi zetu zishuhudilie kwamba jihadi hii ya kumtangaza Allah tumeifanya. Jambo la pili dua, kwa sababu ni vitu vinaenda sambamba. Tuombe Mungu kwa pamoja inshallah, pengine Mwenyezi Mungu akaleta afya. Lakini jambo la tatu pia maneno mazuri, nasaha na kuendelea. Haya ndio mambo ambayo tutakuja kuyafanya. La mwisho, kuna sample hii ya dawa zetu hizi za mashetani. Sizifafanui faida yake ni nini, ila nizifafanue tu, klipu hii itanisaidia. Nizifafanue tu jinsi ya matumizi yake, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasoma lakini nafikiri wanashindwa kuelewa au wanapenda niwaambie jambo. Hii ni dawa hii, tulisema hivi. Oho, kuna dawa moja inaitwa Bukhuri, siioni. Asante, asante sana. Na uzee unaingia kidogo kidogo. Hizi dawa tumesema ni robo ya dozi ya mashetani. Unywaji wake dawa hii, unywaji wake hii unatakiwa unakoroga kwenye maji ya kunywa au kwenye uji au kwenye chai, hata kwenye supu, kijiko cha chakula kutwa mara tatu. Unakoroga afu unakunywa. Hii nishamaliza. Hii unachemsha maji yachemke vizuri. Nilitaka nionyeshe sampo lakini haina haja ya sampo. Yakishachemka unachukua vijiko viwili tu, unadumbukiza kwenye yale maji afu unainamia. Ukiinama pale unatia nia ya kuondosha kijicho mpaka jasho likutoke. Unakoroga taratibu usiungue. Alafu yakipoa unaenda bafuni unajimwagia mwili mzima, unatia nia ya kuondosha hasadi. Kwa hiyo utafanya asubuhi na jioni hivyo. Hii unapaka tu mwili mzima na tundu zote za mwili, mafuta ambayo yamesomewa kwa sababu ya kuondosha mashetani. Una matatizo yale ya kutapika uchawi, una vitu vimekukalia hapa vinakukwaza. Hii ni ya kujifukiza, lakini hii unatia kwenye makaa ya moto tu, afu unainamia ule moshi ukipanda, iko na kafuru ile tunaita karafuu maiti, inasaidia kuondosha. Kwa hiyo unavuta hewa ndani, usiukimbie ule moshi. Vile unavyokohoa, yani ukipaliwa tu ni athari, una athari za uchawi. Yani siku zote ukiingia katika bukhur, katika mafukizo, kama una athari ya sihiri ni kupaliwa na kukohoa, ujue mambo mazuri, au kuchewe namna hiyo. Basi ukifanikiwa kuacha kucheua, ujue hiyo sihiri ndio imeisha. Kwa hiyo hii unafukiza. Hii ni nusu dozi. Ukiwa umechukua ukamilifu wa dozi, bakal hadi sioni hapa. Ukiwa umechukua ukamilifu wa dozi, dozi nyingine ni hii. Hivi ni vidonge. Vidonge hivi ni hizi hizi tufaha, jini, nini, dawa za mashetani, lakini tumevitengeneza mfumo wa vidonge kurahisisha unywaji. Hii unakunywa vidonge vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni, kwa hiyo tatu tatu tatu. Hapo tena utaniuliza shekhe, ninywe na maji? Upendavyo, alimradi ukimeze, na sio vichungu. Na sio vichungu, na havina athari kwa mjamzito na hata sio kwa mjamzito. Jinsia yote anatumia. Vidonge hivyo umevielewa, lakini kuna ile ya kuondosha siri mwilini kwa haraka kwa kutokwa na jasho au pengine ukatapika.
au kaenda chooni kidogo. Hii ambayo ni vidonge inaitwa dhihabu rijza shaitani. Hii unakunywa kidonge kimoja tu na maji mengi, lakini unanuiza kwanza, Mungu niondoshee kadha kadha, alafu baada ya hapo unakunywa na maji mengi kidonge kimoja kila baada ya siku 3. Kwa hiyo vidonge hivi 10 hivi viko, kwa hiyo itakuwa dozi kama wastani ya mwezi hivi. Dawa nyingine, hii dawa hii ni kinga tu ya nyumba au ya sehemu ya biashara au shamba. Unaitumia kwa njia tatu. Moja katika hizo unaweza ukaichoma. Ukishaichoma au ukapiga deki au ukaimwaga tu, basi imetosha, basi imetosha. Dawa nyingine ya mwisho ya mashetani, nipe hiyo dhofu. Ni dawa nyeusi, lakini si kama hii. Lakini mtu atatraki zote hawajaliletea, sio kama hii, lakini mfumo wake ila ni ndogo ya hii. Hii ni dawa ambayo imechanganywa dawa kama 23 nyingi, ikiwemo hiyo bakal hadi yenyewe na zingine nyingi. Hiyo ishapikwa, uchanganye na kitu, unachota tu kijiko unakunywa kutwa mara tatu, na kuna baadhi ya watu wameishukuria, imewasaidia. Haya ndio matumizi. Baada ya kusema hayo, inshallah bado tupo nchi ya Tanzania. Pale ambapo Mwenyezi Mungu atatuafikia tutaanza kwenda, basi tutaelezana kwamba safari yetu inaanzia nchi gani. Usisahau kusubscribe katika chaneli ya Othman Maiko Online TV na zingine ambazo nimekuletea taarifa, lakini sambamba na hizo namba zetu zinapita. La mwisho kabisa ni watu tunashughulika na dawa na tiba ya dawa na dua pia vile vile. Lakini la mwisho ni vizuri mtu mwaliko wake aseme tu moja kwa moja, usikae kimya kwamba akishakuja huku nitamwalika. Hapana, sema kabisa, kwa sababu ukisema kabisa na sisi tunapata nguvu. Nimeona kuna baadhi ya watu wametuita Oman, Allah walipe, tutakonfirm, lakini tunaangalia vigezo. Alafu kuna baadhi ya watu pengine waoga kwamba sasa huyu bwana nikimuita nitapata wapi pesa za kumsafirisha? Dini haiendi hivyo. Dini hasa inatakiwa utoe mali yako mwenyewe na nafsi yako. Kwa hiyo hatutarajii kwamba tiketi ukate wewe. Hata Maulana Yusuf Kandhlawi katika Fadhail Sadakati anasema kama kuna mtu yuko tayari kwenda lakini hana pesa, achangiwe kwa siri. Asli ya dini ni infaq, ni kutoa. Ndio pale Mtume asema yadul ulya khairun min yadi sufla, mkono wa juu unaotoa ni bora kuliko wa chini unaopokea. Ziko aya mbili, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, Mwenyezi Mungu amenunua kutoka waumini mali zao, nafsi zao na mali zao. Hapa ameitanguliza kabisa nini? Nafsi. Lakini hal adullukum ala tijaratin tunjikum min, mwisho asema tuminuna billahi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Kwa kawaida kitu kikitangulizwa ndani ya Al-Karim, Qur'an Al-Karim, ndo kina thamani zaidi na huto ukiona kikicheleweshwa. Inna Allaha sami'un basir. Unajua kusikia ni kukubwa kuliko kuona. Kwa sababu kuna watu wamesikia jinun samaa, sio jinun basar, jinun basar. Kuna watu wamesikia wakafahamu, udhunun wa'iya. Basi hili halitotangulizwa jicho, kwa sababu kusikia ni muhimu kuliko kuona, ndio ilivyo katika masala ya dini, kwa sababu kuna watu wameona lakini hawajafahamu. Kama leo si kuna jinul basar, vijana wa kuona, angalia dunia ilivyoharibika. Vijana wa nyumbani hapo ilikuwa jinul samaa, kila kitu wanasikia. Ndio maana mtu hupewa mke na hata hajui afanye nini, lakini angalia maadili yao. Leo kitoto kidogo kinajua kubakana kila kitu, kwa sababu kila kitu ni basari. Sawa? Kwa hiyo sikio limetangulizwa. Lakini ukija kwenye mali na nafsi, ahyanan inatangulizwa nafsi, ahyana inatangulizwa mali. Ni kwamba ni vitu vinakwenda sambamba. Kwa hiyo sisi tutamuuzia Allah. Allah asema almalu mali. Sawa? Mali hizo mlizokuwa nazo nzangu, nafsi hizo mlizokuwa nazo nzangu. Basi ishtarau jannati bimali, nunueni pepo yangu kwa mali zangu. Kwa hiyo inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sawa eh?
ili atulipe pepo. Kwa hiyo anna silata Allahi ghalia, bidhaa ya Mungu ni ghali, hiya aljanna, hiyo pepo hiyo ndo inaotakiwa zaidi. Kwa hiyo watu wasitafute njia nyingine, dunia tu, dunia ipo siku itakuja kuachwa, japokuwa ndani yake pia itapatikana. Niseme wallahu waliyu tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.